Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Mwonaji Elijah Tarimo na kukaribisha sana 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 Jumapili hii katika ibada ya matendo ya miujiza. Narudia, ibada ya matendo ya miujiza na unabii. Maandiko anasema kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 20 na 21 ya kwamba mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikukaribishe wewe unaisikia sauti hii Jumapili, usikose kabisa. Njoo na rafiki yako, karibisha na wengine. Kisima cha Uzima kwa Mwonaji. Mahali ni Kimara, eneo wanaita Baa Mpya. Ukifika tu Kimara, ikiwa unatokea location yoyote ama Mbezi ama Tegeta ama sehemu yoyote, ukifika Kimara mwisho unapanda vibajaji vya kuelekea kama unaelekea Bonyokwa, lakini unakuja mpaka mwisho wa kibajaji. Mwisho wa kibajaji hapo wanapaita Baa Mpya. Kwa mbele kidogo, ukifika mwisho wa kibajaji, sio sehemu husika, kwa mbele kidogo unanyosha na barabara, unaona jengo kubwa na bango kubwa kwa nje. Bango kubwa lina picha yangu ya mwonaji, lakini pia kanisa kubwa limeandikwa Kisima cha Uzima kwa Mwonaji. Karibu sana na utamuona Yesu Kristo akitenda mambo makuu na ya ajabu. Sisi ni wale walioitwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kuwatoa watu katika mateso mbalimbali na vifungo mbalimbali. Mungu akubariki sana sana. Amen, amen.